Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa letu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiona ex wako anakutumia message aina yoyote, jua anakuwa na maana hizi sita. Ni bora uzijue mapema ili unapoona message basi uweze kujua na kuelewa vizuri ana maana gani. Kitu cha kwanza, inawezekana anatamani aelezee uchungu alionao. Inawezekana ni mtu ambaye kwa sasa anapitia hali ngumu ya kukumiss, hali ngumu ya kukuhukumu, hali ngumu ya kuona kwa nini umemtendea jambo hilo. Kwa hiyo muda mwingine anataka mwage lawama kwako. Kwa nini umpigii simu? Kwa nini hutumi message? Au kwa nini? Lakini mbili, inawezekana anatamani mrudiane. Sasa hii imefikia level kwamba baada ya kwenda mbali amekumiss, baada ya kwenda mbali anakuwaza, baada ya kwenda mbali anaona mbona anapoteza kitu cha thamani. Kwa anachokuwa anapambana nacho, uanze kumfikiria, uanze kumkumbuka, uanze kumisi, uanze kumhitaji. Lakini kitu cha tatu, inawezekana anaendeshwa na mazoea, tabia ya kuzoea kuwa naye. Ni mtu ambaye amesha kuzoea, ni mtu ambaye sasa anakukumbuka, yani umeshamkolea kwenye moyo wake. Ni mtu ambaye kukuachilia ni ngumu sana. Sasa hiyo inamfanya kwamba kila akikumbuka anaona, oh, kuna kitu napungukiwa hapa, kuna kitu nakimisi hapa, kuna kitu sipati hapa. Basi hiyo inamtengenezea mazingira aanze kukumbuka. Lakini jambo la tatu, inawezekana ana hamu na wewe, hamu hususan ya kushiriki tendo la ndoa. Inawezekana ni mtu ambaye baada ya kuondoka anakuwa anakutamani, baada ya kuondoka kwenye maisha yake amekumisi, anatamani. Sasa inawezekana anapiga kwa lengo hilo. Lakini pili, unashangaa, namba nne, tano, inawezekana anataka ajue, je, kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako? Ni jambo gani unalifikiria? Je, bado unamisi au umeshamsahau? Je, bado unamkumbua au umeshampotezea? Je, bado umempa nafasi au hutaki kabisa kumsikiliza? Lakini jambo la sita na la mwisho, inawezekana anajuta alichokifanya. Inawezekana kabla ya kuachana kuna maneno alikutamkia, huenda alianzisha ugomvi yeye, au huenda muda mwingine, kwa nini anaanza kujihukumu? Kwa nini nisingemuomba hata msamaha? Kwa nini? Sasa hayo maswali ya kujutia kilichotendeka, maamuzi aliyoyachukua, au muda mwingine kitu kilichotokea, inawezekana anaanza kutafuta, huenda atake akurudishe, akuombe msamaha. Lakini mimi nakushauri, kama ni ex umeachwa na ukaanza kuonesha uhitaji kupiga piga simu, kutumatuma message, hiyo ni hatari sana. Message inatakiwa zitumwe baada ya kumaliza no contact period, na penyewe tunakuelekeza ni jinsi gani nzuri ya kutuma ili uwe na mvuto kwa ex wako. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, usisahau kuzidi kutufuatilia kwenye mafundisho yetu, usiache kubook ushauri wetu, na kupa uhakika maisha yako lazima yapate kile kitu unachokihitaji. Ex kumrudisha kwenye maisha yako ni kitu rahisi kuliko kawaida. Ex aliyekuacha hata miaka 5 kurudi leo ni kitu kama kunywa maji. Na kupa uhakika hakuna ex yeyote atakayeacha kurudi kwenye maisha yako ukiamua kujifunza kwetu na kutufuatilia na kututafuta na kubuki ushauri wetu. Asante sana, be a shining star.